Ilikuwa yamezibwa. Kwa mfano uliziba mpaka na pamoja na barabara, lakini sasa hivi tunaona mazingira yameshakuwa mazuri.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea ujenzi wa viwanja vya mapumziko Chinangali, ujenzi wa stendi ya malori kata ya Nara na bustani ya mapumziko katikati ya jiji la Dodoma. Kutoka jijini Dodoma, Anet Andrew, TBC.
Baadhi ya wakazi wa vijiji vitano katika kata ya Salawe kwenye halmashauri ya wilaya ya Shinyanga mkoani Shinyanga wameuomba uongozi wa wilaya hiyo kuingilia kati madai ya baadhi ya askari polisi katika kituo cha kata kuwakamata na kuwabambikizia kesi za mauaji, hali inayosababisha wananchi kuishi kwa hofu. Wakizungumza mbele ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo, wakazi hao wamesema baadhi ya askari wamekuwa wakifanya vitendo hivyo kwa maslahi binafsi, jambo ambalo ni kinyume na sheria za nchi. Tuungane na Grayson Kokuru kwa taarifa kamili.
Hawa maaskari wapande mahakamani.
Ni kauli ya mmoja wa wananchi wa kata ya Salawe katika halmashauri ya wilaya Shinyanga mkoani Shinyanga, akitoa malalamiko yake juu ya baadhi ya askari polisi katika kituo cha kata hiyo kudaiwa kuwakamata na kuwabambikizia kesi. Mbele ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo, wananchi wanataka vitendo hivyo vikomeshwe kwani vinakosesha amani.
Nashukuru sana kuja kamati ya ulinzi wa usalama wa wilaya. Sina uhuru wa kutembea kama niko kwenye kijiji changu, kwa sababu ya uongozi wa polisi wakitoa kwa hapa wanatafuta, ukiongea sana unawekwa ndani, na ushuhuda ninao. Mimi hapa nilichobambikiziwa kesi ya mauaji, wakaitoa wao tu kwa amri ya mkuu wao. Polisi ni jeshi la usalama wa raia na mali zao.
Kesi ilibadilishwa kwamba sungusungu ya Songa Mbele imeua. Huo mwano ulitokea kitongoji gani? Mpaka sasa hivi tunaishi kwa hofu. Hawa maaskari wanatupeleka wapi?
Na jambo kubwa wanaloona wananchi ni baadhi ya askari kudaiwa kufanya vitendo hivyo kwa maslahi binafsi.
Halafu hapa kuna wapambe wa hawa wataamka tu hata sasa kupinga hizi hoja. Mimi nawaambia muje muangalie sana macho mawili, wameshaandaliwa ili kusudi kuuzima huu moto. Nataka mkuu wa wilaya uwakamate na wenyewe wasikilize hoja zao, kwa sababu hatuwezi kuwazilisha na mtu mmoja, hatuwezi kuwazilisha na watu wawili. Leo watu wako hawa nenda nao wilayani, hatutaki kutufanyia kazi hapa.
Suluhisho kutoka kwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani Shinyanga, Jacinta Mboneko, ni kutaka vitendo hivyo vikomeshwe.
Tuwaombe sana sana sana, malalamiko yameletwa sana kwa jeshi letu la polisi. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama sitaki kusikia hilo. Tunategemea Salawe iweze kuongozwa na watu vizuri, kusitokee malalamiko na vidole kwa jeshi la polisi. Watu wakikwama, wakipata matatizo, kimbilio lao ni polisi, si ndio? Sasa polisi muwapokee wananchi na kusikiliza kero zao.
Mimi ni Grayson Kakuru.